Maana kocha kwa hali ya kawaida hata ajue vipi yule mpinzani anamfunga, kwa hali ya kawaida atawaambia kwamba mimi wachezaji wangu nitawatengenezea namna nzuri ya kucompete pale. Mimi siwezi kucontrol matokeo, naweza kucontrol performance. Kwa hiyo nitawatengenezea mazingira muwe na performance bora iwezekanavyo ya kupata kitu positive uwanjani. Matokeo you cannot control, kwa sababu unaweza ukacheza bonge moja la mechi amazing, mpira umegoma kuingia wavuni, and then kama uliwaambia wachezaji hii mechi mimi nawasaidia lazima, unajua kuna ile leo unaweka lazima mshinde, alafu ikitokea mjashinda, unajua wachezaji wanaanza kusema kwa hiyo kocha umepapasia au kwa yani, kwa hali ya kawaida ni kwamba mimi nitawaandalia mazingira ya kuwa na performance bora ya kuwapelekea karibu na kushinda hii mechi, and then kitachotokea uwanjani hawezi kucontrol, kwa sababu inaweza kuna vitu ambavyo huwa vinatokea uwanjani huwezi kucontrol kama kocha. Ni mchezaji ndo ambaye anacheza pale uwanjani, ana make decision yeye mwenyewe. Imagine mchezaji anakosa yeye na wavu, labda mchezaji anakosa yeye na wavu, anakosa yeye na goalkeeper, au mwamuzi kafanya decision ambayo ni mbaya, kocha huwezi kucontrol.
And sometimes ni mwamuzi
Ila mimi nina hakika kabisa deep down Fadlu na wachezaji wake atakuwa anawaambia hey guy, na nimependa ile interview yake ya mwisho alisema kwamba mashindano ndio yanaanza sasa na watajiandaa, watakuwa tayari.
wajiandaa atakuwa tayari.
Kwa hiyo maanake ni lazima pia ameongea na wachezaji wake, jamani, kwanza nahitaji muwe tayari kiakili, and then vinavyobaki niacheni mimi na benchi langu la ufundi, tutawapa platform nzuri, mazingira mazuri, ili mpate performance bora ya kucompete na mtu yoyote kwanza kwenye robo finali. Sahau kufikiria nusu finali ama finali. Ni hatari sana mchezaji akikaa sasa hivi anaangalia wapinzani wote na kusema hii mbona naiona kama finali. Kirahisi sana unaweza ukatoa mguu kwenye resi. Afu ukishafanya hivyo, hata ile robo finali ambayo ulikuwa unahisi itakuwa nyepesi kwa kuangalia jina la mpinzani, maana unajua hapa kimoyomoyo ujue kuna mashabiki ujue wameangalia ile orodha afu wakasema labda yule wa saizi yake sasa hivi. Then wakati ule unamuona mwepesi, wakati unaenda ugenini, alafu kwani ilikuwaje na Galaxy? Jwaneng Galaxy ilikuwa ama UD Songo au UD Songo na Jwaneng Galaxy ilikuwa.
Galaxy of Africa, I mean, yeah, UD Songo. UD Songo.
Kwa wakati wewe unahisi yule mwepesi, umeenda ugenini, zimegonga sana nguzo yani, alafu mechi imeisha 1-0. Unakuja huko unasema kwa Mkapa tunapindua matokeo. Zinagonga sana nguzo siku hiyo yani, ujue mpira unaisha ujue utakuwa mnaangaliana. Kwa hiyo yani hakuna complacency, yani hakuna kusema huyu ni mwepesi kuliko huyu.
Mnaangaliana tu
Yoyote yule, jinsi unavyoenda kujiandaa. Na mimi nafikiri kwa mashabiki wa Simba kuwashukuru tu, nahisi na nataka kuamini wana aina ya kocha ambaye wewe angalia tu hata wachezaji wa Simba wanavyobehave. Wana aina ya kocha ambaye hawezi kukubali standard drop. Atakaye drop standard ujue achezi. Simple like that. Kwa hata wachezaji wa Simba nafikiri sasa hivi washajua wana kocha wa namna gani. A atawapa details zote, atawatengenezea mazingira ya kuperform vizuri, lakini hawezi kukubali mtu kudrop standard.
discipline.
Discipline iko pale. Yaani kama vile pale amewaambia I am the boss, my way or highway, fanya ninavyotaka ama ucheze. Kwa hiyo ni simple, na ndio maana kila mchezaji sasa hivi anayepewa nafasi unamwona ni kama vile anauma meno kwamba hataki kuachia ile jezi.